Hujamsikia Diparato?
Yaani mimi Arusha no. No.
Siwezi nikajua kwa ajili gani mtu labda wanakuwa labda wanavimbiana. Unaweza
Kwanza sio kweli, si ni wabishi. Acha
usifanye kazi kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani ama kuonekana mwanangu ukifanya hivi
Lakini wasanii wa Arusha kwenye ile mikutano nimekutana na malalamiko, yani wananuniana wenyewe kwa wenyewe.
ukisikiliza utasikia kule kuna Kiswahili hujawahi ona.
Alafu wewe sio msanii mzuri, hauna kazi poa, dai nakusaidia nini sasa? Msichukiane. Kama mwenzako anakubaro.
Inawezekana maisha yako ni magumu, hicho ni kitanzi.
Acha bwana. Safi sana. Huyo alikuwa ni Shah Beng Saradjo. E bana, niambie mademu gani wa town sasa hivi unawahofia kama ndio hivi umeingia kwenye game nini?
Nataka kunichonganisha wewe.
Mademu gani unasema yule mkali yule. E, yule noma sana.
Mimi kwanza siwafuatilii.
Au wafuatilii? Hujamsikia Diparato?
Yeye ana rap, mimi naimba.
Hujamsikia Zediwadi?
Ana rap, mimi naimba.
Hujamsikia Tricks?
Yaani wote wana rap afu mimi naimba. Kwa hiyo tuko tofauti sana.
Wanao wengine wana rap na kuimba pia.
Sijaona.
Kwa hiyo una msanii wa ndani kabisa ambaye msichana mwenzako anakuvutia.
Yaani mimi Arusha no. No, no.
Unajikubali mwenyewe.
Kama naona nikubali, it's fine, tukubaliane tu hivyo hivyo.
Okay, kwa upande wa game lako pia una mipango gani pia na kuna mchakato gani wa kuachia kazi mpya? Mashabiki zako wanakutazama.
Kwanza kusema mchakato, nimeshafanya mchakato juzi Jumapili niliachia nyimbo yangu mpya Kitanzi.
Inaitwaje?
Nimefanya Rhymes hapo kwa OP Beats na iko sasa hivi on YouTube. Wakitaka kunipata wanaandika Saradjo 14 wanapata Kitanzi.
Ndani ya Kitanzi sijaweza kuichungulia, nitaichungulia, lakini hebu tudokeze kidogo ili tushawishi tuende tukaichungulie. Ndani ya Kitanzi kuna nini? Kuna vitu gani labda kule umevizungumzia Kitanzi?
Wewe unahisi kitanzi ni nini? Yaani mimi sasa nataka nikuhoji wewe, tuulizane maswali.
Mimi ninavyojuaga kitanzi ni kama vile njia ya uzazi wa mpango au ni mtego wa kumtega hata panya kwenye mtego.
Kitanzi kwa lugha ya Kiswahili ni ile kamba ya kujinyongea, kujining'inizia. Hicho ndo kitanzi.
Kile cha kina mama kile kwenye uzazi wa mpango.
Achana. Haya maswali yako ya ajabu, achana nayo. Yeah. Kwa hiyo ndani ya kitanzi kwa sababu ni ina maana ya ile kamba ya kujinyongea, ni mapenzi ambayo yamemuumiza mtu akamfanya aka. Yes. Kwa ukiingia wewe ukisikiliza utasikia kule kuna Kiswahili hujawahi ona.
Hatari sana. Kwa hiyo ndani ya Kitanzi ni true story au ni ilitokea tu ulikuwa na vibe la kuandika ngoma ya design hiyo, ni rafiki yako ilimtokea akajipiga kitanzi au ilikuwaje?
Yaani hili ni true story na sio kwamba mtu alijipiga kitanzi, no. Nikisema kitanzi ninamaanisha vitu vilivyonihang. Yaani wewe hata wewe inawezekana maisha yako ni magumu, hicho ni kitanzi.
Acha bwana.
Yeah, uli sasa unaishije kama sio kitanzi? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yangu kubwa, sio mtu kajining'iniza, hapana. Sikuwa na maana ya kusema kwamba kuna mtu amejining'iniza, no. Mapenzi yananiumiza, yananitesa, hivyo hiyo ndio ilikuwa maana kubwa ya kuandika kitanzi.
Safi sana. Nadhani pia utakuwa umemsikiliza Saradjo akiwa anaongelea ngoma yake ya Kitanzi ambayo pia inapatikana YouTube. Na ngoma inapatikana wapi na wapi?
Inapatikana YouTube kwanza.
Okay.
Hizo digital platform nyingine tutafanya mpango ndani ya Akichupa bado nataka kunifanyia
Kichupa tayari? Wazamini wanakutazama.
wadhamini, wewe mdhamini. Kwa hiyo tunaweza tukapita huko huko ukafanya, au unasemaje?
Okay, tuongelee kitu kimoja. Unashauri nini? Tunaongelea masuala production, producers, madirector kwenye mziki wa Arusha, ili mziki wa Arusha uweze ili uweze kufika mahali, kwa sababu tumekutana na malalamiko kuwa wasanii wa Arusha hamna umoja, mnanuniana sana, ni ile cooperation ile hamna.
Kwanza sio kweli, si ni wabishi. Acha tu niseme ukweli, mimi kama msanii, sisi ni wabishi.
Okay.
Yaani ili tufike mbali inabidi tuache tabia yetu.
Ya kujifanya Warachuga wagumu sana, inabidi tuache ubishi, tusikilizane. Wenzetu wanafika mbali kwa sababu wana tabia ya kusikilizana. Mimi mpaka kukutana na Shah Beng tukafanya kitu hichi, afu ukawa unaona labda umetuona leo tumefika, tumekaa tunapiga story nini, tumesikilizana, si ndio? Ndio maana tukaelewana mpaka hapa. Kwa hiyo tukishaelewana kila kitu kinakuwa sawa. Hamna kitu kigumu yani kwenye haya maisha. Yani hakuna kitu chochote ambacho ni kigumu. Ndio maana wewe unaambiwa kwenye mafanikio, kama wewe mwenyewe unataka kufanikiwa, lazima kuna watu utapitia kwenye miguu na mikono yao ili ufike unapoenda. Na ili upite lazima uwe na heshima na adabu, mumuheshimiane na hao watu na muelewane nao, umeelewa? Kwa hiyo tukishaacha ubishi na vitu vingine simple tu tuna yeah, fresh.
Fresh. Kwa wasanii wa Arusha wabishi sana eh.
Wewe sasa wewe unataka kunichonganisha.
Oya mwanangu Shah Beng, kuna mikutano imekuwa inafanyika Arusha, wadau wa muziki wamekuwa wanaita wasanii wa Arusha kuweza kukaa na kuongea jinsi ya kusongesha game, lakini wasanii wa Arusha kwenye ile mikutano nimekutana na malalamiko, yani wananuniana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah man.
Hawaonyeshani ushirikiano, wanavimbiana badala ile the same tukae tu set up tujue tunafanyaje, changamoto iko hapa, tunafanya fanyaje. Wamekuwa wananuniana, wanasusiana sana. Hili swala unaliongeleaje?
Haya, kwanza kabla ya kuliongelea hilo swala nilikuwa nataka nijue kwamba hiyo mikutano ambayo ilikuwa inaitwa na hao wadau wa muziki ilikuwa inahusu nini yani?
Mfano kuna wakati BASATA walikuja huku kwa kutaka kujua changamoto za wasanii wanazokumbana nazo, masuala ya miraba, COSOTA pia walishakuja, lakini comment tunazozipata kutoka kwa wasanii, msanii mwingine anaweza akwambia fulani alikuja tu ngoma yake kuchezo redio fulani tayari anatuvimbia, hataki kuongea na sisi. Imekaaje hii mzee, unawashauri nini pia wadogo zako? Umekuwepo kwenye game kitambo na hivyo game haliwezi likasogea.
Haya, kikubwa ambacho ninachoweza kuizungumzia mimi, kwa sababu kwanza siwezi nikajua kwa ajili gani mtu labda wanakuwa labda wanavimbiana. Unaweza ukajua, unaweza kukuta labda kuna vitu tofauti ambavyo kinadharia sisi hatuwezi tukaviona wamefanyiana huko. Kwa wanapokuja katika sehemu kama ile pale wanakuwa bado wanaviendeleza, ndio maana inakuwa hivyo. Lakini mimi ninachoweza kushauri ni kwamba watu mkiwa katika jahazi moja, jitahidini mshikane ili muweze kuvuka kufika kule ambako mnataka kufanyaje, mnataka kwenda. Competition za kimziki katika sanaa zipo kwa sehemu yoyote yani. Unaweza labda kwa labda wewe mcheza mpira utakutana na mtu ambaye anacheza kwenye position yako, anacheza vizuri, kwa hiyo fanya mazoezi, cheza vizuri zaidi ya ule ili wewe upate namba. Hata katika sanaa hivyo hivyo, mnapokuwa katika sanaa labda mnafanya mziki wa aina moja, msichukiane. Kama mwenzako anakubaro, anakuchana au anakuchallenge, unaona kabisa kwamba anataka kubeat, fanya kazi nzuri ili uwe bora yake, lakini sio kununiana. Kununiana hakuta kufanya mziki so wa Arusha tu, wa Tanzania kufika mbali. Cha msingi baro ziwepo kwa ajili ya kupushi mziki ufike mbali, lakini sio kununiana kuleta katika maisha binafsi. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndio maana mimi na slogan, inawezekana hii ikawa katika mimi baadaye nitatoa sio mixtape, nitatoa LP au sio EP, nitatoa LP long playlist, itakuwa ina ngoma nyingi sana. Inaweza ikaitwa Peace, Love and Unity. Yaani nikizungumzia hicho kitu ambacho kwamba Peace, Love and Unity. Amani, upendo na mshikamano.
Inakuwa imekaa fresh sana. Sasa kitu kingine Shah Beng, hebu tuongelee manufaa mnayopata kwenye mziki. Wewe umekuwepo kwenye games since game aliwalipi wasanii chochote miaka hiyo, mnafanya for fun. Vipi kwa sasa umerudi kwenye game? Tunavyojua Arusha ni pagumu, matamasha hamna. Vipi umate unapatikana kutoka kwenye mziki kwa sasa?
Ya, kama ulivyosema nilikuwa sijatoa ngoma muda mrefu na nimeshatoa, lakini sasa hivi muziki tulikuwa wakati tunafanya kipindi kile kulikuwa hakuna platform kama zinazopatikana sasa hivi. Sasa hivi kuna digital platform apart, tofauti na kusema kwamba si lazima upate shows. Unaweza kwenye platform za digital, ma YouTube, sijui huko kuuza muziki kwenye ma sehemu tofauti, Audiomack, to Shazam, to Spotify, sijui Boomplay, sijui nini, watu wanapata hela. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kazi nzuri usiipate kwenye show, lakini ukaipata kwa njia nyingine. Kuna watu wanaishi hawachezi redioni sehemu zingine na duniani kwa sasa hivi mtu hachezi redioni, hana nini, mwingine labda ni mchekeshaji tu, lakini anachekesha alafu anachukua ile kazi yake ile anaitupia kwenye social media, viewers wanakuwa wengi, anaingiza mtonyo. Kwa Kwa hiyo sasa hivi mtonyo sio show, sio lazima eti kwamba show hazipatikani, si mgumu, si nini. Wewe ni kutengeneza content yako na kuifanya iwe bora, iweze kukuletea hela. End of the day tunahitaji hela ili tuweze kuishi. Usifanye kazi kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani ama kuonekana ah, mwanangu ukifanya hivi ah ah. We need money, we need to live, na uweze ukaishi bila kuwa na hela.
Mchakato wa kwenda Dar es Salaam kwenda kusukuma game zaidi kama mabraza zako ukoje?
Labda kwa sababu tulikuwa unifuatilii, kwa sababu kama umeona ngoma umeona kwenye hizo TV station, mimi nilikuwa da, ina maana siku kama 4 tu au 5 toka nimerudi. Kwa hiyo nilikuwa karibu almost kama mwezi mzima baada ya kurelease ngoma nilikuwa kule kufanya media tour, nilikuwa kule muda mrefu, nimekaa karibu mwezi mzima kule, then ndo nimerudi na kama siku 4 hivi. Kwa hiyo kwa sababu siishi kule na michakato yangu sasa hivi bado iko hapa Arusha, kazi sijui nini, biashara nini ziko hapa bado. Sasa nikasema sasa natoka sasa hivi hapa naenda kule, ina maana mpaka nitakapo set logistics zikae sawa ndio labda nitakuwa niko kule, lakini but for now niko hapa nafanya kazi. Nikitaka ku release kazi lazima niende da nifanye, ni push, nisogee, nipite huku nipite huku, mzigo uende na maisha yaendelee.
Wasanii wengi wa mikoani wamekuwa waamini katika mikoa wanayoishi, wanaamini kuwa for real ili uweze kufanya mziki serious lazima uende Dar, ukaishi kule, ufanye harakati kule, wanasema kule ndo town. Kwa kweli likoje?
Kuna ukweli na pia kutokuwa na ukweli. Kwa mfano labda unaenda Dar alafu wewe sio msanii mzuri, hauna kazi poa, Dar inakusaidia nini sasa?
Itakuwa noma sana.
Haikusaidii kitu. End of the day lazima upige kazi kali. Baada ya kupiga kazi kali na unaamini kwenye ile potential ambayo uko nayo, itafika tu. Ikifika tu utapata opportunity na fursa ya kwenda kule na kufanya kazi. Sio wetu unatoka mimi naenda kufanya muziki da wakati haujui A B C D kwamba itakuwaje, utafanyaje, hamna, haitakusaidia kitu. Kwa mfano mimi sasa hivi nimefanya miujiza. Miujiza nimefanya Arusha, Rhymes Hood Studio. Ni studio hapa hapa Arusha, lakini ngoma imepenya, inachezwa radio zote, inapigwa kwenye TV zote. Umeshaona? Kwa sababu kazi ni nini? Ni kubwa, ni kali. Umeshaona? Kwa hiyo end of the day, yani kabla ya jambo lolote, kabla ya kutoka su kwenda Dar, ukitaka kufanya kazi, tengeneza mziki mzuri na wenye maana, utakufikisha kule ambako unataka kwenda.
Hiyo imekaa poa sana. Saradjo, una muda gani kwenye game mwanangu?
Sina muda mrefu.
Kama miaka mingapi hivi?
Achana miaka mingapi na miezi. Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 7 eh?
Na miezi 8.
Wasanii gani unawakubali ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania ambao wanakuvutia pia ukiwasikiliza una gain kitu?
Wote.
Kina nani?
Mi kwanza ngoja nikwambie. Tukianza sehemu ya mfano kwenye utafutaji na kila kitu na nini, kwenye ujanja wa kujua mziki mzuri ni nini, na mkubali Diamond sana. Unajua yule jamaa anajielewa.
Msanii wa kike?
Wa kike sasa.
Wa kike ambao wanakuvutia.
Wa kike sasa hivi kuna mdada anaitwa Sarafina. Namkubali, anajielewa, anaweza kufanya na yeah.
Mwingine Tanzania hii?
African Princess Nandy.
Mwingine?
Maua Sama.
Wa kiume ni Diamond peke yake.
Diamond namkubali kwa sababu ni mpambanaji. Lakini pia napenda sana kumsikiliza Alikiba. Sana utanikuta nasikiliza nyimbo zake, hata ringtone ya simu yangu ni nyimbo ya Alikiba.
Okay, asante sana. Oya, si tunamaliza maliza bana. Saradjo, hebu tuambie watu wanakupata pataje pia iwapo kuna watu wameona umepiga chorus kali sana kwenye miujiza ya Shah Beng, wangependa kukutafuta pia wajue utaratibu ili niwe nimtafute Sara inabidi niwe na milioni kama ngapi hivi, yani ili nifanye naye collab pia, na utuambie pia watu wanakupata pataje pia kwenye social network.
Kwenye masuala ya milioni hata wasiwaze, kila kitu ni kupatana. Kuna Masai aliimbaga ongea naye mpaka mwisho 200. Kwenye kunipata social network, Instagram natumia Saradjo14, YouTube natumia Saradjo14, Facebook hivyo hivyo Saradjo, kila mahali. Twitter natumia Saradjo14, kila mahali kwenye page sana natumia.
Okay, asante sana. Na uko kwenye record label, studio gani unafanyia kazi?
Nafanya Rhymeswood Studio, iko Mianzini kwa OP Beats. Ndio ananifanyia kazi zangu zote, na yeye ndo sio manager wala nini, lakini ndio anasimamia kazi zangu zote, yeah.
Kwa mtu akitaka kukupata afike kwa OP Beats.
Ukifika pale kwa OP una nanili, lakini pia tunawakaribisha na wao waje kwa OP wakutane na kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri sana kama mlivyosikia Miujiza, mtasikia Kitanzi, mtasikia Puta ya kwangu. So anafanya kazi nzuri sana, tunawakaribisha Watanzania, wasanii wote wanaoimba, wanaofanya, wakaribie sana Rhymes Hood.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Saradjo, lakini pia upande wa pili niko na Shah Beng, mwana River Camp Soja, miaka hiyo kitambo. Shah Beng, hebu niambie wasanii gani unawakubali mwanangu kwenye game ambalo unalolifanya wewe?
Mimi nakubali wasanii wote, tunaomba tu niishie hapo. Yeah, wote wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, I appreciate that.
Unawaelewa?
Yeah, man.
Wasanii wote Tanzania wanafanya kazi nzuri.
Wote wanaofanya kazi nzuri mimi ninawakubali, na mtu ambaye afanye kazi nzuri basi simkubali.
Okay. Mtu anakupata pataje pia na wadogo zako akihitaji kufanya collab na Shah Beng, wanahitaji wewe kama milioni ngapi pia, na Shah Beng ana record label au inakuwaje? Kwa sababu kitambo tulikuwa tunamsikia alikuwa sana Noise Maker pale Hood Pixie, pia ilikuwa inahusika kinoma na Shah Beng.
Yeah, hata nilivyokuwa nafanya kazi kipindi ile ni una rekodi tu pale ile noise kwa DFX DX alikuwa ni mwanangu, lakini sio kwamba nilikuwa niko record label pale, kwa sababu hata kwenye ile mixtape yangu kulikuwa kuna ngoma ambazo nimefanya noise, kuna ngoma kafanya na Real, kuna ngoma kafanya Fundi Samueli, kuna Q the Don nani. Kwa hiyo unapomsikia mtu amerekodi pale, sio kwamba inamaanisha kwamba yuko record label pale, lakini kwa sasa hivi kazi zetu kwa mfano Shah Beng the Genius na Saradjo nyingi utazisikia zinatoka kwa OP Beats pale Rhymes Hood. Kazi kali kama watu mmeiona Miujiza, bonge moja la ngoma, production kali, mixing kali, waje kwa OP Beats pale Rhymes Hood wafanyiwe kazi nzuri, kazi ambayo ukiipeleka sehemu yoyote no doubt inapitishwa kwa sababu production kali. Miujiza inajieleza, Puta ya Saradjo inajieleza, Kitanzi ya Saradjo inajieleza, classic sound kwa waje pale. Shah Beng napatikana Instagram shah_bang, waje pale tuwasiliane pale. Facebook Shah Beng the Genius, tuwasiliane, tuishi humo, wa support kazi, peace, love and unit one.
Yo yo yo, ebana, mimi naitwa Deco B. Kipindi kilikuwa ni Mitaa na Watu Wake, na kumbuka tu hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, ndio time yako ya kusubscribe ili uweze kudondoka na maunyama, mavitu makali exclusive kama hizo unakuwa unazipata. Leo nilikuwa na Shah Beng pamoja na Saradjo, lakini pia usisahau tu kuwa wako na dude lao kali sana linajulikana kama Miujiza, linapatikana kwenye akaunti ya Shah Beng. Ukiingia pale mjini YouTube pale utaweza kulipimia pia. Ni ngoma kali. Hii ni time pia ya kukubali mziki mzuri.
Pia mdogo wangu Saradjo ameachia dude jipya inaitwa Kitanzi. Waingie mjini YouTube pale, wa subscribe account yake, pia wa download, wafanye wa support kazi nzuri kutoka kwa mdogo wangu. Pamoja sana mwana.
Yo yo yo, kumbuka tu usituone tumeng'aa, tumepata support kutoka kwa washikaji wetu wa Jajazi Brand, wanapatikana pia Arusha mjini pia jengo la Tekno au vipi, wanadili pia na kutengeneza kushona suti kali, uniform pia za watoto, aina yoyote ile ya nguo ukihitaji pia ukifika Janjazi Brand unaweza kuipata. Lakini pia tulikuwa na washikaji wetu pia wa Dar City Camera, nao pia wanadili na uuzaji wa kamera. Yo yo yo, mimi naitwa Deco B.